Alikuwa mwimbaji ndio, na yeye ndo anaitwa Marco Joseph. Lakini sasa hivi tunamuona mtoto wake sasa Marco Joseph anaitwa Joseph Marco Bukuru. Babake alikuwa mwimbaji na alikuwa baadhi ya viongozi kwenye kundi la Zabron Singers, na alipofariki sasa mtoto wake amechukua nafasi yake. Alright, mambo vipi, mambo vipi? Waziri wa masuala ya udaku na umbea, nimefika papa hapa kukufahamishia yote yale na ambayo yanatendeka kwenye upande wa social media na sehemu zingine. Nilipokuwa nikitembea kwenye YouTube, nikitembea kwenye social media, nimekumbana na baadhi ya videos, nimekumbana na baadhi ya mahojiano, nikaonelea ni vyema tu hata mimi nikufahamishie, yani tujulishane tu yepi na ambayo yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Hapo jana ilikuwa siku ya Jumamosi, nilipokuwa kwenye mtandao wa YouTube nilikumbana na video ambayo ni ya Joseph Marco Bukuru. Kumbuka Joseph Marco Bukuru ni mtoto mdogo sana ambaye ni kijana wake Marco Joseph ambaye sasa ni marehemu. Mmoja baadhi ya mwimbaji kutoka Zabron Singers aliyeaga dunia kutokana na ugonjwa wa moyo. Mtoto wake ni kama ameanza kuvaa viatu vya babake ambaye ni Marco Joseph. Na sijui mbona familia yake ikaamua kwamba, kumbukia kwamba Marco Joseph alikuwa mwimbaji ndio, na yeye ndo anaitwa Marco Joseph. Lakini sasa hivi tunamuona mtoto wake sasa Marco Joseph anaitwa Joseph Marco Bukuru. Yaani wame interchange majina, lakini hayo majina yanabakia kuwa ya marehemu Marco Joseph. Yeye alikuwa anaitwa Marco Joseph, lakini mtoto wake sasa anaitwa Joseph Marco Bukuru. Tumemwona mtoto amepiga cover ya wimbo wa babake ambao ni wimbo wa Daktari, na ni wimbo ambao ulifanya poa sana, na ni wimbo ambao ulifahamika sana kipindi ambacho Marco Joseph aliaga dunia kutokana na ugonjwa wa moyo. Yaani kipindi kile alipoaga ni kama ilikuwa prediction, akawimba ule wimbo, na baada ya kuimba ule wimbo, ule wimbo ukaendana na chanzo cha kifo chake. Yaani alipowimba tu akafariki. Ndio maana ule wimbo ukafuatiliwa sana. Sasa leo hii mtoto wake ambaye ni Joseph Marco Bukuru ameamua kufanyia wimbo huo cover kama njia moja ya kumuenzi na kumurithi babake ambaye ni Marco Joseph, kitu ambacho pia nilikionelea kwamba ni kitu bora zaidi. Kwenye mahojiano ndani ya Gold FM, nilimsikia mtoto mdogo yule ambaye ni Joseph Marco Bukuru akisema kwamba ni kuiga nyayo za babake, na babake alimwambia kwamba aimbe, na aliona kwamba mtoto yule ako na kipaji cha kuimba. Kwa hiyo mtoto akasema kwamba niko na kipaji ndo maana naimba, alipouliziwa swali na yule aliyekuwa akimhoji. Pia Joseph Marco Bukuru ambaye ni huyo mtoto, alipokuwa kwenye hiyo hojiano alikuwa na mwalimu wake ambaye anamfunza katika uimbaji. Yule mwalimu alisema kwamba, na nilipokuwa nafuatilia kwa makini sana, yule mwalimu alisema kwamba kipindi babake Joseph Marco, huyu mtoto yupo hai, yani kipindi hajakufa, babake alikuwa anamchukua huyu mtoto wake kwenye shule ya uimbaji ambayo ni shule huyo mwalimu alikuwa anafunza. Kwa hiyo babake alikuwa anatia jitihada kuhakikisha kwamba huyu mtoto wake anapata msingi ambao ni bora kwenye uimbaji, kitu ambacho kimechangia ama kilichangiwa na mke wake Marco Joseph kwa kumkusa huyu mtoto kwenye uimbaji, walipogundua kwamba mtoto ana kipaji cha kuimba. Kumbuka kwamba wimbo wa kwanza aliyouimba ulikuwa wimbo wa Mkumbuke Mungu.
Wimbo ambao pia haukufanya vibaya, ulifanya vizuri kwenye YouTube. Reception haikuwa mbaya sababu ndo ulikuwa wimbo wake wa kwanza. Kwa hiyo mtoto ametokelezea kama njia moja ya kumchukua ama ya kumuiga na pia kuchukua urithi wa babake. Babake alikuwa mwimbaji na alikuwa baadhi ya viongozi kwenye kundi la Zabron Singers, na alipofariki sasa mtoto wake amechukua nafasi yake, kitu ambacho pia kinapendeza sana, kitu ambacho pia kinafurahisha sana. Walipokuwa kwenye hojiano pia mwalimu wake alisema kwamba ambaye ni mkuu wa kundi la Zabron Singers ambaye ni Japhet Zabron pia anatia fora zaidi kuhakikisha kwamba mtoto wa ndugu yake marehemu anapata mwongozo ambao ni mwema kwenye uimbaji, na pia anazidi kuhakikisha kwamba anakiboresha kipaji cha mtoto wa ndugu yake, yani kisikanyagiliwe chini na kuisha. Yani mtoto amrithi babake na kuchukua urithi huo wa kumuiga kwa njia ya uimbaji. Tumeona ule wimbo umepiga views nzuri sana kama mwanzo. Umepokelewa vizuri, ni siku 3 nadhani sasa hivi, lakini wimbo unasonga songa. Ni cover ya Marco Joseph ambayo ni Daktari. Asante sana kwa kufuatilia habari zetu papa hapa ARM Media Kenya. Naitwa Robin Siangwe. Tia hiyo subscription, like, share, comment kwa habari zaidi.